Scenario ya pili inaweza kutokea hapa ni machafuko ya kihistoria, hiyo tarehe 29. Mnatuchukulia poa kwa sababu sisi miaka yote ni waoga, mnatuchukulia poa, lakini inabidi msome nyakati, inabidi na sijui mnawaza nini, lakini Tanzania haijawahi kuongea lugha moja kwa wingi huu toka iumbwe. Rais hajawahi kukataliwa hivi kwa kiwango hiki. Sasa wewe una nguvu ya umma, wewe unachukiwa na Watanzania. Kwa hiyo inabidi ujue nchi inapoenda ni pabaya, yani there is no way out. Mimi Mange Kimambi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, Samia, labda sijui kwa nini nakwambia, nakuapia scenario ya wewe kufanya uchaguzi huu unaofanya wa kituko wa kuchekesha wa Samia anashindana na Samia anashindana na Samia, maana unashindana mwenyewe, huna hata mshindani, unashindana mwenyewe. Kweli unadhani utafanya uchaguzi huu wa wewe kushindana mwenyewe alafu ukaapishwa alafu ukaitawala nchi ya Tanzania kwa miaka 5, watu milioni 60 wakatulia wanakuangalia? Mi nakuapia haitowezekana wewe Samia kuiongoza nchi miaka 5 ijayo. Haipo hiyo scenario, haipo, haipo. Wanaokudanganya wanakudanganya kwa sababu wanakula. Alafu inabidi ufike sehemu uache kumsikiliza mtoto wako wa Dunia, inabidi uache. Anza, hebu kuwa mama sasa hivi, fikiria what you are doing. Tunaomba utupe Watanzania zawadi. Yule mama Tibaijuka alituambia Watanzania, katiba mpya nyinyi kuipata kwa amani haiwezekani, hamwezi kuipata kwa amani mpaka machafuko. Tunakuomba umprove wrong yule mama.